Miundombinu. Ni kweli project hiyo ipo, na kama nilisema vizuri na mkanisikia mwanzoni, priority yetu ni uwanja wa Kaunda, lakini priority number 2 ni kuwa na training center ya kwetu ambayo nimeitaja training center ya Kigamboni. Kwa maana hiyo eneo hilo bado lipo na mpango mkakati ambao ulishaandaliwa na kamati ile, na ilifanyika kazi kubwa sana kupitia kamati ya miundombinu. Tunazo hizo document na tutaendelea kui-own, na tutaanza priority namba 1 uwanja wa Kaunda, lakini tutakwenda pia kutengeneza training center yetu huko Kigamboni. Nichukue fursa hii kumwalika Arafat kujibu maswali yake mawili pia ambayo naye ameulizwa.
Asante ndugu mgombea wa nafasi ya urais wa klabu ya Young Africans Sports Club. Swali la kwanza kutoka kwa Juma Ayo anauliza ni yepi makubwa ambayo nimeyafanya mimi kama Arafat ndani ya klabu ya Yanga. Nadhani ni kwa sababu sipendi sana kuonekana kama ambavyo ndugu yangu alikuwa anatamani Juma, au anaowajua yeye amekuwa amezoea kuwaona hivyo, lakini nilisema pale mwanzo kwamba sisi wengine maneno machache, matendo kwa wingi. Lakini kwa bahati nzuri sana simuoni Juma. Juma ni mtu ambaye ananijua, na kwa bahati nzuri nyingine pia ni mtu pekee au mwandishi pekee ambaye nimewahi kumkaribisha ofisini kwangu kufanya naye interview katika jambo moja ambalo liliwahi kutokea katika tasnia hii ya michezo. Kwa hiyo nina imani anajua uwezo wangu, anajua nini nimekifanya, lakini kwa sababu wamelileta kwenye public space, ni wajibu wangu pia kulijibu ili wanayanga nao wafaidike na waelewe. Katika msimu ambao ulitutangulia sisi, kwa maana tulipokuwa tunaingia katika mwaka 2019, kama wanayanga na nyinyi waandishi wa habari mtakuwa mnakumbuka, msimu ule Yanga ilivaa jezi takriban 9 katika msimu mmoja. Katika kuvaa jezi zote zile 9, Yanga iliambulia kuvaa jezi ili isiende uwanjani kifua wazi. Nilisema nitalisimamia kuhakikisha kupitia vyanzo hivi Yanga inamiliki haki hizi za jezi na inapata angalau kidogo kwa kuanzia iweze kupata mapato, lakini kuwa na jezi yake official. Na kwa bahati nzuri tulitumia karibia wiki mbili tu kuiandaa ile jezi, lakini ndio ikaja kuwa jezi ambayo iliweka historia nchi hii, ikawa jezi iliyozinduliwa kwa uzinduzi proper ndani ya nchi hii ya klabu yoyote kuwahi kutokea Tanzania. Kazi ile nilikuwa nyuma yake, na nadhani kwa bahati nzuri tulifanya kazi pamoja tulifanya kazi pamoja na Hersi katika maandalizi ya jezi ile. Kwa hiyo huwa sionekani, lakini kazi yangu huiacha iongee. Msimu uliofuata, kwa sababu tuliset bar juu sana ya standard, tukatoka na jezi nzuri zaidi, kwa sababu wengine tunapenda quality. Tulisha set bar na standard. Msimu uliofuata zaidi ya pale, jezi ambazo tunavaa msimu huu, Juma ni shahidi, umeziona. Sisemi msimu huu tunaokwenda kuzindua baada ya wiki mbili zijazo jezi zetu zitakuwaje, tusubiri tushuhudie. Lakini kuliweka hilo zaidi katika tasnia yangu, nina uzoefu wa zaidi ya miaka 16 ndani ya sekta ya fedha. Nimehudumu kama, kwa Kiswahili fasaha, kama mkuu wa hazina katika benki tofauti, lakini nafasi yangu ya mwisho kabla ya nafasi ya sasa nilikuwa mkuu wa hazina wa Exim Bank, benki ya 5 kwa ukubwa kama sio ya 4 kwa mwaka huu ndani ya Tanzania, nikiwa nasimamia nchi 5 za operations za Exim Bank. Ni dhamana kubwa ambayo inatokana na uwezo wangu katika kiutendaji, lakini uwezo wangu katika kuyaendea mahusiano mazuri baina ya wateja na wafanyabiashara tofauti katika kuhakikisha taasisi ninayoitumikia inafaidika. Na kwa bahati nzuri mwaka jana mwezi wa 6 tarehe 24, kwa kuona uwezo wangu, kwa kutambua nini ninaweza kukifanya, nilipata uteuzi wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kuliendesha shirika kubwa la bima nchi hii kama mkurugenzi mwendeshaji. Hayo yote ni kwa sababu ya uwezo nilionao katika kuendesha taasisi na katika kuhakikisha taasisi zinafaidika na kile ambacho nakisimamia. Kwa hiyo nikutoe hofu Juma, uwezo nilionao katika hilo ni mkubwa.
Na hilo nadhani pia linajibu ni kwa namna gani tutaweza kuleta vyanzo vipya vya mapato ndani ya Yanga. Linaendana na hilo sambamba kabisa. Lakini labda na mimi kuna mahali niongezee Juma, na kwa faida ya wanayanga nimechukua dhamana kwa hii Yanga Princess. Ni kweli misimu miwili iliyopita tokea tumeingia haijafanya vizuri, lakini kuna mengine ambayo pia hayajulikani nyuma ya kamera hadi kufika Yanga kufika nafasi ya pili msimu ulioisha ukiachia huo mwaka huu, kwa kiwango kikubwa nyuma yake nilikuwa mimi. Mnamjua Edna Lema, mtafuteni, atawaeleza changamoto alizokuwa akizipata, pamoja na kwamba kulikuwa kuna watu ambao walikuwa dhamana ya kumsaidia hawakuweza kumsaidia, na tulifika mahali tukataka mpaka kutafuta msaada tupate usajili wa wachezaji wazuri, lakini watu kwa maslahi yao binafsi walikwamisha. Na ndio maana nasema sasa, kwa sababu ninakwenda kubeba dhamana ya kuwa makamu wa rais wa Young Africans, hili ni jukumu ambalo nitakwenda kulisimamia kuanzia hizi timu za vijana, lakini kuhakikisha Young Africans kupitia Young Princess tutasimamia yale matatu tuliokushayapata kwa timu kubwa ya senior, lakini na Young Princess nayo msimu ujao itafanya parade kama iliyofanya timu ya senior.
Asante.